Shule ya St. Joseph Cathedral ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam imefanya matembezi yanayofahamika kama Matembezi Charity kutoka kwenye hostel za Don Bosco Oysterbay kupitia barabara ya Ali Hassan Mwinyi mpaka kufika shuleni kwao yaliko makao makuu ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Matembezi hayo pia yalilenga kufanya matendo ya huruma kwa vituo 12 vya wahitaji kama ilivyo desturi ya shule hii ya St. Joseph Cathedral kufanya hivyo kila mwaka. Wawakilishi wa wanafunzi shuleni hapo wameeleza sababu za kuanzishwa kwa utaratibu huo.
Kwa majina naitwa Laura Steven Derelia, mwanafunzi wa kidato cha 5 PGM. Siku ya leo shuleni kwetu ni siku muhimu sana kwa kuwa tunaenda kufanya Charity Day. Kwa upande wa St. Joseph tumeanza kwanza kwa matembezi kidogo karibia kilomita 6 kutoka Oysterbay hadi hapa shuleni. Na hii inatufanya tujue kwamba kuna wanafunzi wengine ambao wao hawapandi mabasi na wao wanatembea kila siku. Hiyo inatufanya na sisi tujue kwamba kuna watu wengi wana uhitaji mbalimbali shuleni ambao wako kwenye jamii yetu. Pia leo tunaenda kutembelea sehemu mbalimbali kama majela ya watoto, sehemu za wagonjwa wa kansa na makaburini. Hii yote inatufanya tujue kwamba watu wengi sana wana uhitaji wa mambo mengi kuliko hata sisi. Sisi hapa tunajiweza. Hivyo basi na sisi tunapata ule moyo wa kuwasaidia wale watu wengine ambao wana uhitaji mbalimbali kwenye jamii yetu. Kama hata Biblia inavyosema kwamba kutoa ni kwa moyo na sio kwa utajiri. Na kutoa kwa moyo basi tunazidi kuongeza sala zetu kwa Mungu na maombi yetu yanaweza kusikika. Hivyo basi na hata jamii nyingine na watu wengine ambao kwenye jamii nao waweze kupata huo moyo wa kutoa matendo ya huruma kwa watu, ili basi wale watu ambao wana uhitaji nao waweze kujisikia kwamba ni watu ambao wapo kwenye jamii na wana umuhimu kwenye jamii. Na hii pia inaongeza hata mapendo kati ya watu kwenye hiyo jamii.
My name is Abel Ronald Apollo Nsenga. I'm a PGM Form 5 student on behalf of the school known as St. Joseph Cathedral High School, 5 and 6. Today in front of you, I'm going to give a brief explanation on what is charity and what we are going to do in charity. Charity is something I would term as it's universal. It's something that's internationally done, religious-wise, moral-wise, society-wise, even the school departments that we have. That's the meaning of charity. We give and give till it hurts to the extreme. That is charity, something we give out with our whole heart. Well, the charity that we're going to do today basically is in different sectors and various sectors. We woke up in the morning, we jogged from school till here. That's particular to say from Oysterbay till Posta, just to show how much we are ready and excited for this charity of today. Why do we do charity? Charity is something we do out of humanity. Charity is something we do to give those people who have no hope, hope. Those people who have no power, strength. Those people who don't have the ability to continue, to continue. Know that we are always by their side to keep them, protect them, and support them till they reach their final destination. Charity, we hold each other, we smile with each other, because their smile is our smile and our smile is their smile. We're going to do various, for example, us as St. Joseph, we know we won't do much, but at least we have to try, because it's always a step ahead. We're going to visit various sectors, such as orphanages for the children, cancer sectors for those people who are sick. We're going to visit various sectors for those people who have died to clean up their spaces because they have no families left. We're going to visit even other various sectors that are still ahead. Please stay tuned, for there's more to learn, there's more to do. The reason why we do charity, particularly as a benefit in a school, is to show other children that there are people outside there who are suffering, who are toiling, who need people to help them. And because we are able, we should not say that we are the only ones who are above all. We should always do what God told us. Psalm 73:26. If you have no strength, if you have no power, don't worry, God will be with you. And God has sent us to go and help the needy, to go and help the weak, to go and help those who need help. Thank you for listening. Always remember, this is Charity 2023, St. Joseph. Stay tuned. Thank you.
Matembezi Charity mwaka 2013 yamekwenda kwa kauli mbiu isemayo Their Smile, Our Smile, tabasamu lao ni tabasamu letu. Matembezi hayo yameratibiwa na uongozi wa shule ya St. Joseph Cathedral chini ya uongozi wa Sister Theodora Faustin Oiso ambaye ndiye mkuu wa shule hiyo ya St. Joseph Cathedral.
Responsible leaders for the future of our nation's glory. That's why we always strive for perfection here at St. Joseph's Cathedral High School. Here at St. Joseph's we follow discipline and strive Community, God be with us in all we do. Unite us all to shine with excellence here at St. Joseph's Cathedral High School.